Tiketi nakumbuka fadhila ya mzee yule alikuwa anamiliki Scandinavia, ndio kwa tupiga 3-0 pale Kasarani, kina Dennis Oliech pale boda na Manga wametukalisha, tumevuka huku kwetu kwao wametukalisha masaa. Waulizeni hao wachezaji waliokuwepo, wapo hapo kina Pawasa, waulizeni hawa miaka yenu nyie ambayo mshaanza kupata akili, kina Pawasa, kina Sedi Swedi, kina Costa. Zamani kipande cha barabara kutoka Dodoma mpaka Singida ile kilikuwa kipitiki. Kwa hiyo ukitaka kwenda Mwanza ilibidi utoke Dar es Salaam mpaka Arusha mpaka Nairobi, Nairobi unapita mpaka kwenye miji yao, unapita nakumbuka Kisii, unakuja mpaka Sirari boda, unatoka Sirari unakuja Musoma, ndio unakuja Mwanza. Timu ya taifa ile tunakataza na mbuga, kina Machupa wale. Mimi mwandishi bado. Mwanza tu hapo inabidi upite Nairobi. Guys, timu ya taifa sasa hivi ni ladies and gentlemen zote. Hasa siku serikali Mheshimiwa Makonda akaenda kumuomba rais, bwana naomba ndege nipeleke support. Ilikuwa wapi siku zote? Ilikuwa wapi? Nani kafanya maandalizi? Kuna mtu alitoa hela yake? Vyama vyetu hivi unategemea kina uwezo, kwa mfano chama cha kuogelea au chama cha ngumi au chama cha riadha, inategemea kina uwezo wa kupeleka timu Scotland bila mkono wa serikali. Hasa akishinda kule medali, waziri akitoa tamko wa kupongeza au mheshimiwa rais akasema kwa kuwapongeza, au jana kawapongeza juzi timu ya taifa ya Twiga, naona baadhi ya comment, alikuwa wapi rais? Kwa nani kapeleka timu? Ulipeleka wewe? Ulipeleka wewe timu Morocco? Yaani yeye kaidhinisha pesa za timu kwenda kucheza mashindano Morocco, imeshinda mechi ya kwanza, kawapongeza, unalaumu. Ulikuwa wapi? Wewe ndio ulitoa hela au shangazi yako? Sikatoa rais. Sababu authority ni mamlaka ile. Akisema no no no, no, tuna changamoto ya vimelea vya mbu kule wakina Mkenge Mkwajuni bondeni, peleka nunua dawa, anaamua. Toa hiyo pesa za mambo ya AFCON, acha ya AFCON sasa hivi. Tuna sasa, jamani, ndugu zangu, vipi? Yani rais wake, yani nimeona juzi comments, rais aipongeza timu ya Twiga, ulikuwa wapi siku zote? Wengine anaandika damn. Sasa mimi niwaombe muielewe hiyo. Tukuja hapa kwa ajili ya jambo lingine, lakini nitaka mimi nazungumza kwa evidence, sizungumzi, nimewapa mifano mingi, nadhani mtanielewa. Na dhamira ya serikali hii ni kuhakikisha kwamba sekta ya michezo inaendelea kuimarika siku hadi siku, michezo, burudani. Ndio maana umeona tunakwenda kuandaa AFCON mwakani, Mungu akipenda, tunaandaa Miss World. Sisi tuliwahi kwenda, mimi niliwahi kwenda mji mmoja unaitwa Sun City miaka 2000 kuangalia Miss World. Nadhani mshiriki alikuwa kama sio Jacqueline Ntuyabaliwe, sikumbuki sawa sawa, Mzee Lundenga wakati ule, ambaye mimi nataka kwenda kushiriki kuangalia mashindano haya, sijawahi kwenda kwenye Miss World. Mimi napenda urembo miaka mingi na nawapenda warembo. Akaambia haina shida, sisi tutakufanyia accommodation na nini, kamati ya Miss Tanzania, lakini tiketi na mambo ya posho yako mwenyewe ujitegemee. Ndio. Nikapiga piga mizinga huko, nikapata tiketi. Yaani ile ni moja ya tukio kubwa, moja ya event kubwa kabisa ambayo sikuwahi kuota kama kuna siku Tanzania inaweza ikahost.
Chini ya utawala wa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwakani tuna host Miss World, kitu ambacho hata sikufikiria. Miss World. Sisi kuandaa Challenge Cup tu hapa ilikuwa ni mtihani. Tunaenda host AFCON. Na ni kwa sababu tu ya ile diplomasia za kimichezo. Naiona siku moja AFCON ikija tena huko Afrika Mashariki, Tanzania peke yake itahost. Leo mji kama Dodoma umechangamka, umekuwa. Juzi nimeambiwa watu 15,000 tulikwenda kukimbia pale. Nimehost watu wangapi? Wageni. Najenga uwanja pale. Changanya na miji mingine mikubwa. Kenya, Mbeya kwa mfano, ukiamua nao wajenge uwanja, serikali ijenge. Tunakwenda kuandaa wenyewe tu. Naweza. Tuna uwezo kabisa kabisa. Tuna uwezo bila wasiwasi wote. Mwanza. Chukulia miji kama Mwanza, Dodoma, Mbeya, plus Zanzibar, Arusha, Dar es Salaam, miji sita hiyo ambao ni proper. Ni bado tu uwanja pale basi. Infrastructure iko vizuri, tunaweza. Sasa nimeona mahali mtu kasema, unajua inabidi tuandikie FIFA, tuandikie CAF, unajua fai sisi tuandae AFCON, hatuko salama si nini. Guys, michezo ndiyo inaunganisha watu. Jamii hata zilizofarakana, inapokuja michezo, inapokuja mpira, kuna wakati wanasimamisha mifarakano yao kupisha matukio makubwa ya kisports na kiburudani. Kuna mitifuano ya kisiasa kwa nchi jirani ambazo zinashiriki, tutashirikiana kuandaa AFCON. Sijawahi kuona mwanasiasa wa hizo nchi akizungumzia matatizo yaliyopo ndani kuyahamishia kwenye AFCON. Sijawahi. Tena wana mitifuano kuliko sisi. Hatuwawezi hata robo. Kila siku ni sekeseke tu kwao. Wao siasa ni asubuhi, mchana, jioni. Lakini huwezi kukuta opposition au mtu wa nani asema, unajua AFCON haifai kuja hapa kwa sababu sisi tunatifuana. Au tuandikie FIFA. FIFA kwanza na deal na vyama vya siasa. FIFA ipi hiyo? Marekani na Iran, mnajua nini? Wamepandisha bei ya mafuta duniani kwa sababu ya migogoro wao na vita vyao. Lakini Iran, Marekani akamwambia bwana, we Iran usije hapa kushiriki, hana mamlaka. Au World Cup, FIFA sasa bwana ondoa World Cup Marekani, ifanyike Mexico tu na Canada kwa sababu wao wana mgogoro na nini na nini. Wana vita. Vita ndugu zangu. Miaka ya nadhani ilikuwa ya 69 huko 70, wakati wa mgogoro wa Nigeria, ambao kuna jimbo lilikuwa linaitwa Biafra. Jimbo la Biafra lilikuwa linataka kujitenga kutoka Jamhuri ya Nigeria. Colonel Ojukwu alikuwa maarufu sana zamani, ndio alikuwa kiongozi wa lile jimbo la Biafra. Kataka kujitenga kutoka Nigeria. Mgogoro wao unahusu mambo ya mafuta na nini na mambo ya makabila. Vita vinapigwana. Na mind you, Tanzania those days chini ya baba wa taifa Ilikuwa haikupeleka support ya kijeshi kwa Biafra, lakini kwenye diplomasia yake na kimaadili wakawa wanaiunga mkono Biafra kujitenga. Mwalimu Nyerere marehemu alitumia neno tunaunga mkono kidiplomasia na kimaadili, sio kijeshi. Vita vinapigana, watu maelfu kwa maelfu wanauawa. King Edson Arantes do Nascimento Pele alikuwa na ziara ya kutembelea bara la Afrika na timu yake ya Santos. Na kupeni nondo hizi ili muwe nazo vijana. Pele, na hiyo ziara hiyo ndio Young Africans hawa nao wakawa wamechomeka, wanataka Santos ije kucheza hapa na Yanga. Wakatoa kanga kabisa Yanga zimeandikwa Pele na Santos, wageni wa Yanga. Nakupeni hizo nondo. Pele sasa katika ziara kishapangiwa aende Nigeria, lakini kuna vita kule ya Biafra. Wale mabwana wa vita Ojukwu na ule mwingine alikuwa anaitwa ule Gonsu, jina yake Gumgumu, wakakubaliana tusimamishe vita kwa sababu Pele anakuja hapa na Santos. Damn! Unaona nguvu ya mpira, vita vilisimama, tusimamishe. King akashuka Surulere Stadium akawapiga goli pale, akacheza timu ya taifa ya Nigeria. Nakumbuka katika kitabu chake someni, kinaitwa My Life and Beautiful Game. Shida wa vijana siku hizi hamtaki kusoma. Pele anasema katika tukio lililowahi kumhuzunisha, alimpiga chenga yule goalkeeper kama madoido hivi, alafu akafunga. Yule kipa akalia pale uwanjani, akalia machozi, analia kwamba kafungwa goli kama la kudhalilishwa. Pele ikabidi amfuate, akamwambia goalkeeper, kumbuka umefungwa na Pele wewe, ukufungwa na Yikpe. Wewe alokufunga ile goli ni King Pele. Kwa hiyo usilie, heshimu uwezo wangu. Ndio vita vilisimama ndugu zangu, kwa ajili ya hasa leo hizi challenges zipo, hatukatai, lakini hazihusiki na mpira huu. AFCON hii ikija hapa kuna manufaa makubwa kwenye sekta ya biashara, mama lishe, wauzaji, sijua kila kitu, uchumi wa watu, boda boda. Sisi kule halmashauri ya jiji bajeti yetu ya makusanyo yetu ya 2025 26 tumekusanya bilioni 152. Ndio 26 27 tumeweka bilioni 170. Bilioni 170. Kwa nini tumeongeza makisio yetu ya kukusanya bilioni 170? Mojawapo ni kwa sababu hapa kuna AFCON, fursa za kibiashara zitaongezeka, tutaendelea kukusanya zaidi. Tunakwambia AFCON iondoke. AFCON inahusika vipi? Unawanyima fursa, hata nyinyi waandishi mtakosa fursa. Hebu fikiria AFCON ijayo, mechi imemalizika, wanakuja hapa coach wa timu ya taifa ya Egypt, Hossam Hassan. Wewe Hossam Hassan unamjua? Si ulikuwa unamuona tuna kipara chake kwa Marekani. Anakaa hapa poka mimi. Nakaa waandishi pale mnamuoja. Amjifunze Kiingereza vizuri na Kiarabu na Kifaransa. Anakuja kocha wa timu ya taifa ya Nigeria. Mnataka kutunyima fursa kwa sababu ya mambo yetu ya kisiasa. Tunaheshimu, tunawaheshimu. Lakini mpira uwe beyond that. Mpira ni mchezo wetu. Yaani tusitumie opportunity ya kuzungumza na watu kutaka kuharibu hata jambo letu. Sisi ndio furaha yetu. Umeona juzi Young Africans wamekuja na parade. Wale watu wametoka mbio mpaka Jangwani. Simba wameenda afu akapita papa Yanga wasiofanya nini, nasikia. Hakuna chama cha siasa kinaweza kufanya hivi. Mpira uko zaidi ya siasa kwenye nchi hii. Hakuna. Sio CCM, sio chama chochote. Watu watoke mbio.
Sasa mpira huu tuachiwe tu. Tofauti zenu za kisiasa mimi ningeomba endeleeni nazo, lakini msihusishe mpira wetu. Mwalimu Nyerere kuna wakati alikuwa anatoka kwenye ziara zake za kiserikali, lakini unajua Mwalimu Nyerere ni msemaji mzuri, alikuwa akifika kule anapiga manondo yale. Wakati huo kwa siasa za mashariki na magharibi. Katika zile nondo akategemea dunia itasisimka, na kweli ilisisimka. Sasa akarudi hapo uwanja wa airport. Yanga nao siku hiyo hiyo wanapishana ndege tu, wanatoka zao kucheza, nadhani ilikuwa kama sio Nigeria au kama sio Nigeria Ghana, kucheza na Asante Kotoko. Wananchi wameenda kuwapokea pale. Sasa akashangaa, akakuta nyonyi. Mzee Mangala Tabu ndio mwenyekiti wa Yanga wakati ule. Mzee Mangala, vipi? Mama kuja kunipokea? Akaambia hapana bwana, hawa hawajaja kupokea, wao wamekuja kumpokea Yanga yao hapa. Ndio. Hawa hawajaja kukupokea baba wa taifa. Hawa wamefuata Yanga yao. Jamani, mpira ni kitu kingine. Mimi niwaombe sana katika hili wanasiasa, kama huwezi kuunga mkono mashindano ya AFCON basi bora ukae kimya. Huwezi kuunga mkono masuala yetu ya michezo, kaa kimya. Mpira ni kitu kingine katika maisha yetu sisi, hasa maskini kama sisi. Ndio maana umeona serikali inawekeza kwenye mpira. Si vizuri kujibizana na wanasiasa katika jambo la kimichezo. Tunawahitaji wote, tujenge nyumba moja. Kuna wakati marehemu Idi Amin akiwa rais aliandaa, nadhani kama sio Challenge Cup, Eastern Central Club Champions. Wakati huo kuna mgogoro baina ya Tanzania na Uganda wa kivita. Nadhani alikwenda Simba kushiriki, aliruhusu, waulizeni chaji kuepozea. Mwalimu akasema unajua mchezo bwana, unajua sisi tunapigana. No, no, no. Timu ikaenda. Na huko watu washasema wanakuja kuvamia Kagera. Vita. Mpira kwetu sisi masikini ni untouchable. Tafuteni eneo lingine, zungumzeni, hatu wakatazi mambo yenu hayo, sisi hatuingilii, lakini tusiguswe kwenye mpira wetu. AFCON Mungu akipenda itafanyika, na FIFA, CAF hawadili na CCM wala chama chochote cha siasa, wala hawadili nazo. Kwa hiyo mimi ningewaomba wanasiasa mtuachie football yetu. Mwisho niwashukuru tena waandishi, naomba tu bwana bosi wangu BMT, na kitu nimeacha bwana. Sawa. Maana sinaona pokea maelekezo ya baraza. Huyu msemaji wa baraza napokea maelekezo yao. Sasa wewe ukitoka hapa unifuate na maiki yako uniulize habari za udaku. Hiyo nitakujibu, lakini ukiniuliza habari za michezo nishamaliza hapa, sina la nyongeza. Sawa, taruhusu maswali. Asanteni, karibuni.